Habari mtazamaji wa APC TV, nikukaribishe katika kupitia vichwa vya magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Langu jina ni Tumaini Munisi, na kwa kuanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Tanzania yatajwa nchi salama zaidi duniani. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Dr. Abbas, tuko vizuri kidiplomasia, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Wagombea urais wafika 16, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tunaangazia katika gazeti la Jamvi la Habari, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Zanzibar ya mpuuza Maalim Seif, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Watanzania hatutaki kudanganywa, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Taasisi za utafiti wa mazao zatengewa bilioni 10 na serikali, habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tunaangazia katika gazeti la Jiji, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM aweka historia mpya sekta ya utalii, Tanzania atambuliwa rasmi usalama wa wasafiri, dunia sasa yapongeza mapambano dhidi ya COVID-19, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Balozi Idi yavunja ukimya uchumi wa kati, habari inapatikana katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Jiji. Na tukiachana na gazeti la Jiji, tunaangazia katika gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, neema ya washukia wakulima nchini, serikali yatangaza bei elekezi kwa mbolea ya dapu urea, waziri Hasunga ataja wakulima wadogo wakubwa watakaonufaika, atoa maelekezo kwa vyama vya ushirika watakiwa kuzingatia kanuni kuzalisha kwa faida kubwa. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Profesa Lipumba akabidhiwa fomu neki, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Dr. Abbas, Tanzania haina ugomvi na mtu, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Na tukiachana na gazeti la Majira, tunaangazia katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, viongozi wa dini watoa ujumbe mzito, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Wagombea urais wafika 16, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Na tukiachana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, tunaangazia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, patashika za ubunge au diwani za geukia neki, viongozi wa dini waonya kukithiri rushwa kuelekea uchaguzi mkuu, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Mbowe ahojiwa saa 3:45 fedha za wabunge, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaangazia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, kauli mpya ya IGP kwa Lissu ni kuhusu uchunguzi shambulio la risasi, aonya wanasiasa kuelekea uchaguzi mkuu, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Serikali sasa yapiga marufuku mtoto kusafirishwa bila kibali, habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Wanne zaidi wajitosa uraisi, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Sofia Simba apeta kura za maoni wa juu ubunge CCM, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Na tukiangazia katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo ni mahususi kabisa katika habari za kimichezo, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Simba ya okota dodo kwa Onyango, Arage Ndolanga Morsoni dakika 10 tu kwisha, asikia hii mpya ya Sancho, vituko utamu ligi ya wanawake, Bwalya Sogne rasmi Yanga, Sogne afichua kila kitu wa Kongo muda wowote. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika kuangazia vichwa vya magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Langu jina ni Tumaini Munisi, nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa APC TV.